Jina lako na kile unachotaka kushuhudia.
Naitwa Pinesi Samuel Orio, natokea Sanya Juu.
Ndio. Haya, karibu.
Mimi namshukuru Mungu kwanza kipekee maana ameniruhusu kufika mahali hapa.
Sawa.
Nimekamatwa na manabii wa uongo sana. Kwa hiyo nilivyoambiwa kuna huyu mtumishi nikawa namuuliza Mungu, niende? Akaniambia niende. Nikamwambia nipe neno la kusoma, akanipa Waamuzi 6. Nikasoma, nikaamini Mungu yuko hapa. Basi ndo nikaja. Nilikuja siku ya Jumatano. Nikamwambia Mungu kabla sijafika hapa sema na ule mtumishi kwanza. Mahubiri atakao nihubiria mimi nitaelewa. Kwa hiyo nilipofika tu hivi akasema watu wote walioathirika na manabii wa uongo watoke mbele na nitaomba toba kwa ajili yao. Basi mimi nikamwambia Mungu mimi ndo wa kwanza kutoka maana mimi nimeathirika na hao watu.
Ulijuaje wa manabii ni uongo? Ulijuaje?
Yaani nilimwambia Mungu kabla, yani nikifika hapa mahubiri utakao hubiri mimi nitaelewa kwamba na yuko na wewe.
Anasema hao manabii wanasema wamekutesa uongo uko Sanya Juu.
Ndio.
Uliwajuaje kwamba ni uongo?
Niliwajua kwa sababu walinifilisi nikapeleka vitu vyote mpaka kitanda.
Sasa si wewe umepeleka?
Sasa nilikuwa naumwa. Kwa hiyo nilivyoambiwa kwamba kuna mtumishi amekuja nenda, nikaenda. Nikijua nitapokea uponyaji.
No. Kwa hiyo ukienda anakuambiaje?
Ndio nilivyoenda kwanza akanidanganya akaniambia nijiunganishe naye kwenye ulimwengu wa roho.
Unajiunganishaje na mtumishi kwenye ulimwengu wa roho?
Yaani kwa mfano unaitwa Elibariki Sumbe.
Ndio.
Kwa hiyo najiunganisha na Elibariki Sumbe, alafu ndo naomba sasa.
Sio mnajiunganisha na Yesu.
Naenda. Kwenye ulimwengu wa roho najiunganisha naye alafu ndo naanza kuomba.
Ndio maana mnalogwa. Na baada ya kujiunganisha naye
Si ndo nikaanza kuomba sasa. Sasa lakini nikawa ni kila nikiomba hali yangu inazidi kuwa mbaya.
na sasa nini ulipeleka huko ambayo anakuitisha au wewe mwenyewe unapenda tu asema mtumishi kwa kuwa tumejiunganisha chukua na hii?
Nikapeleka kitanda na kabati.
Nani alikuambia upeleke?
Nimeenda namtolea Mungu ili nipone. Mimi najua ni kwa Mungu wa kweli.
Oh.
Maana alivyoniona tu alinieleza siri za kwetu zote, za nyumbani kwetu.
Kwani ukienda kwa mganga wa kienyeji si anaweza kukuambia kila kitu?
Kwa hiyo namshukuru Mungu ulivyosema kwamba tutoke mbele ukatuombea na toba, na kuanzia siku kile kilichokuwa moyoni mwangu kiliondoka sasa.
Kiliondoka sasa.
Ndio nilisamehe.
Kwa hiyo ukajisikia uko huru.
Nikamsamehe kwanza.
Amen.
Sasa mama, unalalia nini nyumbani?
Nilinunua kitanda kingine na godoro lingine.
Amen. She's here giving glory to God that God has saved her from, it was last Wednesday. Because before getting here, she went to different places with different type of prophets.
Watu wa Kilimanjaro nye.
And then she received some false teaching that made her to offer everything she had that she could receive the healing that she was seeking with no help. But when she heard about this church, Vuka Yordan, she asked God to give her an sign, and then she gave her the word of God. And then she told God, please, when the day that I go there, please talk to me through your word. And the first thing when she came here, the man of God teach about false prophets, and he prayed for mercy for everyone. And as she said, from that day, she felt the heavy burden what in her heart have gone.
Namshukuru Mungu tena nilipokuja hiyo siku ya Jumatano, mguu wangu ulikuwa unatoa wadudu maana ulikuwa unauma sana.
Mguu wako unatoa wadudu.
Ulikuwa unatoa wadudu kama wa chooni. Kwa hiyo tangu ile siku nilipokuja ile Jumatano iliyopita, hii juzi tena ukatangaza kuna semina Alhamisi, nikaja tena siku ya Alhamisi, lakini kila saa naangalia mguu kama unatoa wadudu. Tangu ile siku ya Jumatano wadudu hawakutoka tena kwenye mguu.
Wadudu hawakutoka.
Amen.
Mguu. Oh. Kumbe una kidonda mama. Hebu funua tu taratibu watu waone.
You can see she had a wound in her leg.
Funua tu watu waone tu. Hapo hapo.
So this wound was
Hii kidonda cha muda gani?
Kila miaka 6.
Miaka 6.
for 6 years she had this.
Hujaenda hospitali mama?
Nimeenda mpaka Muhimbili.
Madaktari wetu wanasemaje?
Hamna ugonjwa.
Madaktari wanapima wanasema hamna ugonjwa.
Hamna.
She went even to the bigger hospitals.
Wanakupa tu dawa za,
Hawanipi dawa yoyote.
The doctor said they don't see any problems. They don't even give her any medicines. For 6 years.
lakini umekuja ilikuwa mguu unatoa wadudu kama wale wa chooni.
Kama wale wa chooni. Wanadondoka kabisa wengi, wengi kabisa yani.
That wound was some...
She was suffering and the wound was, worms were coming out of the wound.
Ndio kulisababisha nikaenda kwa manabii wa uongo. Huko kuumwa ndio kulisababisha nikaenda huko.
Ikasababisha ndio kaenda kutafuta msaada mama.
This leg made her go different places to seek for help.
Nakumbuka hata watu wengi walikujaga, mojawapo namkumbuka yule baba alikuwa anatoka Simanjiro. Na alikuwa kama vile anaungua. Na yule mwingine alitokaga Kenya.
We remember two people also testify of the same situation.
Kwa miaka 6.
Ndio.
Na umeanza kuona Yesu anakuponya.
Ndio, madudu hatoki mguuni.
Yesu ndio anaponya watu.
Ndio.
Amen.
Na ndio maana nimekuja kumshuhudia hapa. Ndio maana nimekuja kumshuhudia Yesu hapa.
Ndio amekuja kumshuhudia Yesu hapa.
Ndio.
Jesus. Unataka mguu kauke kabisa.
Ndio.
She wished for this wound to dry completely.
Na pia namshukuru Mungu, tangu nimekuja nilikuwa sioti ndoto usiku, nikilala na sahau. Sasa hivi naota na nazielewa.
Sasa unaota unazielewa mama. Maana yake ufahamu wako umekaa vizuri.
Umerudi sasa.
Mungu wangu yeye.
So she'll give glory to God because her mindset, God have resolved it for her.
Baba asante.
Father, thank you.
Kutoka sasa kwa kuwa amekushuhudia wewe,
From this moment, because I have give glory to you, I bless this woman and I deliver her from this moment.
nambariki mwanamke huyu na namfungua kutoka sasa, na kidonda hichi kikauke,
And this wound go to dry.
na kiamuru kikauke kwa nguvu ya jina la Yesu.
I command it to dry by the power of Jesus Christ.
Thank you Jesus.
Sante Yesu.
Amen. Nenda mama na uzima wako.
Amen. Go, Mama, with your healing.